Shule ulipata sifuri, uliwasafi chori, ukipewa ushauri unaleta kiburi.
Hehehe, yani hapa mzee alikuwa akilikata uno tu. Hembu imagine bwana, mzee mzima wa miaka 84 alafu anataka kuanza darasa la kwanza B. Walimu walimzingua sana, lakini huwezi amini, mwisho wa siku walimu wenyewe ndo walikuja kujiona kwamba wao ndo wajinga. Huyu mzee hapa ni Mkenya bwana, jina lake anaitwa Maruge na ana umri wa miaka 84 kama alivyokuambia. Usije ukajiuliza ni kwa nini ana haya makovu mgongoni mwake. Yeye ni mwanajeshi mstaafu. Pamoja na uzee wote huo, huwezi amini, ndoto yake kubwa ni kuanza darasa la kwanza katika shule ya msingi kwenye kijiji chao. Sasa alipofika shuleni bwana na kuomba nafasi ya kusoma, makamu mkuu wa shule, yani mwalimu mkuu msaidizi, hakufurahishwa hata kidogo na jambo hilo. Alimwangalia kwa dharau, kisha akamwambia kwamba watoto ndo taifa la kesho, lakini wazee kama yeye ni mzigo kwa uchumi wa taifa. Akaongeza kusema kwamba japokuwa serikali imetangaza elimu ni bure, lakini vifaa pia ni vichache sana hapa shuleni. Alafu akamuuliza, we mzee ambaye unakaribia kufa, elimu ya nini sasa kwako? Baada ya kumdhihaki mzee wa watu, maskini ya Mungu alimfukuza bila hata kumuonea huruma. Lakini mzee Maruge hakukata tamaa hata kidogo. Alikomaa akasema kwamba yeye anachotaka ni kujiunga na shule tu. Mwalimu mkuu msaidizi akaamua kumpa kipengele kingine makusudi, akamwambia kwamba ili apokelewe hapo shuleni atalazimika kuleta madaftari pamoja na penseli mbili. Ticha alisema hivyo akidhani kwamba mzee Maruge atakata tamaa na kuachana kabisa na mpango wa kusoma. Lakini kesho yake bwana, tunamuona Maruge akipita zake barabarani, huku wazee wenzake ambao ni marafiki zake wa siku nyingi wakiwa wamekaa pembeni wakipiga tungi tu na kumkejeli eti wasomi hai kichogo kile. Da, Maruge maskini ya Mungu alirudi shuleni akiwa amebeba zake daftari pamoja na penseli mbili kama alivyoagizwa. Cha kushangaza sasa, eti mwalimu mkuu msaidizi alikasirika sio poa, wakati yeye mwenyewe ndo ambaye amemwagiza hivyo vitu. Ticha akaanza kumkejeli tena eti kwa sababu ya nguo zake zilizochakaa. Kisha akamwambia kwamba wanafunzi wa shule hiyo wanapaswa kuvaa sare za shule tena smart sana. Ila kwa wakati huo Maruge alikuwa ameenda na nguo zake za kawaida tu kwa sababu hakuwa na uwezo wa kununua uniform. Sasa baada ya kusema hivyo, aliweza kusepa bila hata kutazama nyuma. Lakini kwa namna ambavyo Maruge alikuwa akikomaa kwamba yeye anataka kusoma, mkuu wa hiyo shule ambaye anaitwa Jeni alifurahi sana, maana alishangaa kuona mzee wa zaidi ya miaka 80 akiwa na hamu kubwa sana ya kuanza kusoma tena darasa la kwanza. Akamuuliza kwa nini anataka kusoma wakati ameshazeeka kiasi hiki. Mzee Maruge akamjibu kwamba yeye anachotaka ni kusoma tu. In short, Jeni hakufurahishwa sana na hilo jibu ambalo amepewa, maana hii ni shule ya msingi, sio shule ya watu wazima. At least hata ingekuwa ni chuo. Lakini pia rasilimali zilizokuwepo hapa shuleni zilikuwa ni chache sana, maana elimu kipindi hiki ilikuwa ni bure. Ila mzee Maruge bwana hakuwa na dalili ya kukata tamaa hata kidogo. Sasa jamani, hebu angalia, mzee anatembea kwa kujivuta kama mnyoo namna hii, ila yeye amekomaa tu kwamba anataka kusoma tena shule ya msingi. Sasa alipofika nyumbani aliuza kuku wake wote, kisha akaenda sokoni na kununua nguo za mitumba ambazo zilikuwa zikifanana rangi na uniformu za hiyo shule bwana. Na alifanya hivyo kwa sababu hakuwa na uwezo wa kushonesha kaptura mpya. So mzee aliweza kununua suruali ndefu kisha akaikata ili iwe kaptura, lakini viatu hakuweza kununua vipya. So alichukua viatu vyake vile vile vya zamani akavibrashi brashi pale ili viwe safi. Sasa baada ya kuandaa kila kitu, Maruge akaingia tena barabarani kuelekea zake shuleni. Mzee amekula uniform za mwanafunzi kabisa, lakini anatembea kwa msaada wa mkongojo bwana. Sasa sijui kama kila siku anaweza akawahi namba asubuhi huyo. Sasa mwalimu mkuu msaidizi alipomwona tena akamwambia mkuu wa shule Jeni kwamba asije akamwonea huruma mzee Maruge hata kidogo, vinginevyo baadaye anaweza kuleta matatizo makubwa sana hapa shuleni, maana hii ni shule ya watoto na sio watu wazima. Lakini sasa wakati huo Jeni tayari alikuwa ameshaanza kuguswa na mzee Maruge bwana. Pamoja na yeye kumwelewa, Madam Jeni bado alikuwa chini ya shinikizo kutoka kwa wazazi na viongozi wengine wa shule. So hakujua hata atawaambia kwa nini ameweza kumpokea mzee mwenye miaka 84 katika shule hii. Maruge akamtazama Jeni machoni, kisha kinyonge sana akamwambia kwamba nitakuwa mwanafunzi mzuri tu na nitasoma kwa bidii mwalimu. Jibu la mzee likamfanya Jeni amuonee huruma bwana. Sasa akiwa kama mwalimu mkuu, alijua kazi kubwa ni kuwapa watu elimu. So ikamuia vigumu sana kumkataa mzee Maruge. Yaani hakujali walimu wenzake watamchukuliaje juu ya huo uamuzi wake. Jeni akamfungulia mzee geti la shule bwana. Mzee Maruge akafurahi kama mtoto mdogo. Japokuwa mzee anasapotiwa na mkongojo, huwezi amini akaanza kutembea fasta fasta, maana anahofia Jeni asije akabadilisha maamuzi yake. So mzee mwenye umri wa miaka 84 akaingia rasmi sasa ndani ya shule na akawa mwanafunzi wa darasa la kwanza B. Sasa unajua ni kwa nini mzee Maruge aliamua kuanza kusoma? Siku moja serikali ya Kenya bwana, kupitia redio ilitangaza kwamba elimu ya msingi itakuwa ni bure kabisa kwa kila mwanafunzi. So hilo tangazo ndo likabadilisha kabisa maisha ya Maruge. Lakini kuna sababu kubwa sana Mfanya kutaka kuanza kusoma. Huyu mzee bwana kwa miaka mingi sana alikuwa akiishi katika kijiji fulani hivi kwenye sehemu za milima nchini Kenya. Sasa kila siku mzee alikuwa akipiga kazi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, na alikuwa akitamani sana kuishi maisha fulani hivi ya kawaida, sio ya kimaskini sana wala sio ya kitajiri sana. Lakini baada ya kusikia hilo tangazo akaamua, yani kabla hajakufa ni lazima ajue kusoma na kuandika, kwa sababu kulikuwa na barua fulani hivi muhimu sana ambayo alitakiwa aisome yeye mwenyewe, yani asimkabidhi mtu. Ndio maana mzee akaamua kuingia darasani kujifunza kusoma na kuandika. Sasa baada ya ile tangazo bwana kutolewa, si unajua tena vitu vya bure huwezi amini bwana. Watoto wa kutosha wakapelekwa shuleni kuweza kujiandikisha bwana. Lakini shule yenyewe sasa ilikuwa na madarasa machache, alafu yenyewe madarasa yenyewe ni ya mambao mbao tu. Sasa njiani watoto walikuwa wakikimbia na kucheza kwa furaha, maana elimu sasa ni bure. Na wakati huo huo wazazi nao walikuwa na wasiwasi sio poa, maana idadi ya watoto wanaotakiwa kuandikishwa ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba walimu wachache ambao wapo hapo shuleni kuwahudumia tu hiyo siku kuwaandikisha ilikuwa ni kimbembe. Ila Maruge akafika tena mpaka kwenye geti la shule, japokuwa mwalimu mkuu msaidizi alikuwa akilaumu kichizi huyu mzee kuja kusoma hapa shuleni. Ila mwishowe mzee akachimba ndani, lakini bado tu kukawa na changamoto, maana mzee Maruge bwana alikuwa haoni vizuri na pia alikuwa hasikii vizuri. Japokuwa alikuwa mrefu kuliko wanafunzi wote darasani, ila mwalimu Jeni akampangia akae mbele kabisa ili aweze kuona na kusikia vizuri. Yaani mkono uliowahi kushika bunduki na kupigania uhuru wa nchi kushika penseli ilikuwa ni changamoto sio poa. Sasa mwalimu Jeni akaanza kumfundisha hatua kwa hatua jinsi ya kushika penseli kwa usahihi zaidi. Baada ya kuweza kuandika herufi yake ya kwanza, mzee akawa na furaha isiyoelezeka. Kwa kuwa alikuwa ni mwanafunzi mwenye umri mkubwa kuliko wote pale kijijini, kuna baadhi ya wazazi wakaanza kumshangaa sana. Na pia wale wazee wenzake ambao walikuwa wanakaaga pembeni ya barabara na kunywa pombe, kila siku walipokuwa wanamuona basi bwana walikuwa wakimdhihaki eti wasomi hai kichogo kile. Lakini Maruge aliwapuuza tu akisema kwamba nyie walevi hebu kaeni kimya, mimi naenda zangu shule bwana. Sasa baada ya kurudi nyumbani, mzee Maruge huwa anaendelea kupiga msuli kama kawaida. Yaani Maruge alijituma kiasi kwamba usingizi kwake haukuwa na maana hata kidogo. Bidii yake ilimfurahisha sana mwalimu Jeni, na wanafunzi wenzake pia wakaanza kumzoea na pia wakaanza kumheshimu kama babu yao. Sasa siku moja wanafunzi walipokuwa wanatoka mbele ya darasa na kuandika ubaoni, mwanafunzi mmoja alipomaliza, Jeni akamwita Maruge ili aje kuandika namba 6 mbele ya darasa. Lakini Maruge akili yake ilikuwa mbali sana, mpaka mwanafunzi mwenzake akamshtua ndo akagundua kwamba alikuwa anaitwa na mwalimu. Baada ya vipindi kuisha, watoto wote wakaenda zao uwanjani kucheza. Lakini sasa wakati huo Maruge yeye alikuwa amekaa zake tu pembeni peke yake. Sasa muda mfupi baadaye binti moja hivi ambaye ana changamoto ya kutembea akamfuata kisha akamuuliza, vipi babu, wewe ni mgonjwa? Mzee akasema hapana. Binti akamuuliza, kwa nini sasa ulikuwa usikii darasani wakati mwalimu anakuita? Mzee akamwambia kwamba ndio ana shida ya kusikia. Basi bwana binti akasema kwamba akiwa mkubwa atakuwa daktari, so atamtibu masikio yake ili aweze kusikia vizuri. Da, Maruge aliposikia maneno ya huruma ya huyu binti bwana, basi bwana akaanza kutokwa na machozi. Lakini nyuma haya machozi ya huyu mzee bwana kuna historia nzito sana, tutaielewa tu hapo mbeleni, we subiri. Sasa wakati wa kukagua kazi za wanafunzi, mwalimu mkuu msaidizi aliyekuwa hamkubali Maruge akagundua kwamba penseli ya Maruge haikuwa imechongwa vizuri, so akamwambia ichonge faster. Lakini Maruge aliposhika penseli ili aweze kuichonga akaanza kutetemeka kwa hofu bwana. Si unajua anamuogopa huyu mwamba. Yaani mzee alikuwa akionekana kama vile ni mtu anayekaribia kukata moto bwana. Jeni alipoona hali ya mzee na chenji, ikabidi amtoe faster nje ya darasa ili akapate hewa. Sasa hapo ndipo mzee Maruge akaanza kumwelezea ukweli ambao alikuwa ameuficha kwa miaka mingi sana. Wakati wakoloni walipoivamia Kenya, walipora mali za watu na kufanya ukatili mkubwa sana. Maruge alishindwa kuvumilia kabisa hayo mateso, so akaamua kujiunga na wapigania uhuru kuweza kupambana na utawala wa kikoloni bwana. Lakini baadaye alikamatwa na kufungwa kwenye kambi ya mateso. Sasa wakati ametekwa huko, walimlazimisha sana aweze kuwasaliti wenzake na kuacha msimamo wake. Lakini Maruge alikataa kabisa, so ili kumtesa waliweza kumchoma ngoma sikio lake bwana kwa kutumia penseli iliyochongwa sana, na ndio maana mpaka leo ana matatizo ya kusikia. Du, mwalimu Jeni aliumia sana baada ya kusikia hiyo simulizi ya mzee, lakini pia aliweza kumpa pole na kumwahidi kwamba ataweza tu kusoma. Kadri siku zilivyopita, watoto nao pia wakaanza kumpenda Maruge bwana. Mara nyingi walikuwa wakimsikiliza akiwasimulia hadithi za maisha yake na vitu vingine vingi tu. Wakati mwingine wanaimba naye nyimbo za zamani. Lakini sasa mwalimu mkuu msaidizi hakupendezwa kabisa na huyu mzee bwana. Aliamini kwamba uwepo wa Maruge hapa shuleni unaweza kusababisha matatizo makubwa Sana. Sasa siku moja wakati wa mapumziko, Maruge alimuona mwanafunzi fulani hivi akimzingua mwenzake. Si unajua bwana tabia za wanafunzi tena. Mzee Maruge akanyanyua fimbo yake bwana ili aweze kumchapa yule mtoto. Bahati mbaya sasa tukio hilo lilionekana na mmoja wa wajumbe wa bodi ya shule aliyekuwa amekuja muda huu kutembelea hii shule bwana. Kwa kuwa hakujua kilichokuwa kinaendelea tangu mwanzo, akadhani kwamba Maruge ndiye ambaye alikuwa ameanzisha kumshambulia huyo mwanafunzi. Mjumbe alikasirika sana na kusema kwamba Maruge hapaswi kusoma hapa, so anatakiwa kwenda kusoma elimu ya watu wazima huko na sio kusoma na watoto. Yaani huyu mjumbe aliyekuja hapa alimtolea maneno mabaya sana na ya kashfa huyu mzee wa watu. Lakini Maruge alipogundua kuwa huyo mjumbe pia alishawahi kulitumikia jeshi la Waingereza, hasira zake bwana Maruge zikapanda zaidi, maana ndio wabaya wake hawa. Na pia ukiangalia familia yake pia ilikuwa imeuawa kikatili sana na wakoloni wa Kiingereza. Hivyo akaamini kabisa kwamba watu kama hawa ndio walikuwa sababu kubwa ya mateso ambao wao wamepitia. Sasa ili kumlinda Jeni bwana asiingie kwenye matatizo, Maruge akaamua kuondoka zake pale, lakini alikuwa na hasira sio poa. Mwalimu Jeni bwana alitaka kumsaidia mzee Maruge aweze kurudi shuleni. So akaenda kukutana na katibu mkuu wa idara ya elimu na kumwomba kwamba amruhusu Maruge ili aweze kusoma hapo shuleni. Lakini bwana katibu mkuu akamkatalia na kumwambia kwamba kama watamkubalia Maruge hapo shuleni, basi wazee wengine nao pia watataka kuja kusoma kwenye hii shule ya msingi na kuwakosesha watoto nafasi ya kusoma vizuri, pamoja na vifaa vya shule pia kutumika isivyopaswa kama vile madaftari, kalamu. Baadaye inaweza ikaja kuwa kipengele. So rasilimali za shule zipo kwa ajili ya watoto tu, kwa sababu wao ndio taifa la kesho. Jeni akashindwa kabisa kumpinga. Sasa baada ya kutoka pale, akaenda kumtafuta Maruge na kumwambia kwamba hataweza kuendelea tena na masomo ya shule ya msingi, so ni bora tu kuacha. Maruge akasikitika sana, lakini hilo alikuzima hamu yake ya kutaka kusoma bwana. Kesho yake mzee akaanza tena safari yake ya kuisaka elimu. Sasa safari hii alienda kwenye shule moja hivi ya elimu ya watu wazima ambayo ilikuwa mbali kidogo na anapoishi. Sasa wakati akiwa yupo njiani, konda mmoja akamuita ingie kwenye daladala, lakini Maruge mfukoni alikuwa hana hata 100. So ikabidi atembee zake kwa mguu tu mpaka akafika mjini. Sasa baada ya kufika mjini, alichokiona bwana kilimshangaza sana, maana shule za vijijini alipotoka zilikuwa na upungufu mkubwa sana wa rasilimali, lakini wazazi walikuwa wakipambania sana nafasi kwa watoto wao. Lakini sasa shule za watu wazima huku mjini zilikuwa na vifaa vya kutosha, madaftari, kalamu, madawati, madarasa, lakini wanafunzi wenyewe sasa hawakuwa na hamasa ya kusoma hata kidogo. Yaani walimu walikuwa wakipiga kelele tu huku wanafunzi wakiwa watovu wa nidhamu. Yaani ni sasa mzee afike klasi alafu amkute mwalimu Ndaro huku mwanafunzi Steve mweusi. Hehehe, yaani nimemkwa tupu. So hali hiyo ikamchanganya mzee kichizi yani. Akaona ni jambo la kusikitisha sana kuona fursa adimu ya elimu ikipotezwa kama vile sio kitu muhimu hivi. Na hii ilikuwa ni tofauti kidogo na watoto wadogo wa kule kijijini. So mwishowe Maruge akaamua kurudi zake kijijini. Japokuwa kulikuwa na mvua kubwa sana, lakini aliamua kwenda kumtafuta tena Ticha Jeni. Aliweza kumuomba nafasi afanye juu chini ili aweze kusoma hapo. Pia akaanza kumuelezea sababu kubwa inayomfanya atake kujifunza kusoma. Hapa mzee akamwambia kwamba nina barua ambayo natakiwa niisome mimi mwenyewe na nielewe kabisa kilichoandikwa humo ndani. Ndio maana nataka kujifunza kusoma na kuandika. Yaani kule shule ya watu wazima kule mjini kuna vurugu nyingi sana. Mara mademu, mara kubeti, yani siwezi kujifunza chochote kule. Naomba niruhusiwe tu nirudi tena darasani huku. Jeni akampigia simu mkurugenzi Shia bwana. Lakini mkurugenzi hakutaka kabisa kusikiliza hiyo habari. So alikataa kabisa. Maruge alichukia sana. Akawa anasema kwamba sasa naelewa kwa nini ndugu zake na Shia waliwahi kushirikiana na Waingereza. Maana huyo Shia ambaye anamzungumzia Maruge, ndugu zake walikuwa ni kama vile vibaraka wa Waingereza kipindi hiko cha ukoloni. Maruge akaenda shule akaimba pamoja na wanafunzi wenzake pale, kisha akawaaga kwa huzuni sana. Akawaambia watoto kwamba mimi sijui kusoma wala kuandika. Nyote hapa mnapaswa kusoma kwa bidii. Msipofanya hivyo mtaishia kuwa kama mimi. Aisee, hayo maneno bwana alimgusa sana Madam Jeni. Sasa ghafla Jeni akapata wazo, kwa kuwa Maruge hawezi tena kuwa mwanafunzi wa hapa, akamfanya kuwa kama vile msaidizi wake darasani. So kwa ujanja ujanja Maruge akaweza kukaa darasani na kusoma kijanja janja tu hivyo hivyo. Na in short Maruge hakuweza kumwangusha Jeni tena. Lakini pia aliweza kumsaidia Madam Jeni kuweza kudumisha nidhamu ya watoto hapa darasani. Pia mzee Maruge alipenda sana kutumia muda wake kukaa na watoto huku akicheza nao na kuimba nao.
Shule ulipata sifuri, uliwasafi chori, ukipewa ushauri unaleta kiburi.
Yaani mzee alikuwa akikata mauno sio poa. Sasa mambo si alikuwa yakienda freshi tu, lakini huwezi amini bwana, kuna mbea mmoja huyo alimpiga picha Maruge kwa siri bwana. Habari zikaanza kutrendi mitandaoni bwana. Muda mfupi baadaye waandishi wa habari wakaanza kumiminika shuleni ili kumhoji Maruge. Aliposimama mbele ya kamera, Maruge alikuwa amepoa zake tu fresh. Polisi kwa nini ameamua kuanza kusoma shule katika umri kama huo, yeye akajibu kwamba elimu inayopatikana kwenye vitabu ndio moja ya njia zinazoweza kututoa kwenye umaskini. Sasa muda mfupi baadaye Baadaye habari za Maruge bwana zikaenea duniani kote, yani kupitia vyombo vya habari. Lakini kama ilivyo kawaida bwana, mtu anapokuwa maarufu maoni ya watu hutofautiana sana. Wapo ambao walimuunga mkono na wapo ambao pia walimpinga na kumsema sio poa. Sasa katika eneo ambalo alikuwa akiishi Maruge, watu wengi sana waliamini kwamba Maruge ni mzee sana kiasi kwamba hakupaswa kabisa kutumia rasilimali za elimu zilizotengwa kwa ajili ya watoto. Sasa baadhi ya wazazi ambao walikuwa na msimamo mkali wakaanza kudai kwamba uwepo wa Maruge shuleni ndo sababu kubwa ya wanafunzi kufeli bwana. Na kadri malalamiko yalivyokuwa yanazidi kuongezeka, wazazi wengi nao pia wakaanza kuandamana bwana. Hehehe, maandamano tena. Madam Jeni alijitahidi sana kuwaelezea kwamba Maruge alikuwa msaada mkubwa sana kwa wanafunzi, lakini hakuna aliyekuwa tayari hata kidogo kumsikiliza wala kumwelewa. Yaani wazazi walikuwa wanataka Maruge afukuzwe shule kabisa, yani asionekane ili eneo. Sasa alipowaona wazazi wana hasira, Maruge akaenda kujificha kimya kimya nyuma ya darasa bwana. Na wakati huo alikuwa akimkumbuka mke wake na watoto wake waliouawa na wakoloni kipindi hiko. Alikumbuka jinsi alivyojitoa kupigania uhuru wa nchi yake, lakini mwisho wa yote hata nafasi ndogo tu ya kujifunza kusoma tena ndani ya nchi yake, yani ananyimwa kabisa. Sasa siku hiyo mchana, baba yake mwanafunzi mmoja hivi ambaye anaitwa Shiau aliitwa shuleni na mwalimu mkuu msaidizi akamwambia kwamba binti yake alikuwa afanyi vizuri kabisa kwenye somo la hisabati, na kama hali itaendelea hivyo basi inabidi arudie darasa tu. Lakini baba yake Shiau akajibu kwa hasira akisema kwamba shule imekuwa ikipoteza rasilimali kwa ajili ya kumfundisha mzee mmoja tu, ndio maana walimu wanashindwa kuwafundisha vizuri watoto wengine. Akaongezea kuwa yeye ni mfanyabiashara tu na ana duka lake mwenyewe, so binti yake hawezi akashindwa kuhesabu, atamfundisha mwenyewe. So baada ya kumaliza kulalamika, mzazi akaondoka akiwa bado amekasirika sio poa. Lakini wakati akiwa anaondoka akamwona Maruge akiwa anawafundisha watoto kucheza bwana. Mzee alichukia huyo sio poa, akamsonya kisha akasepa. Siku chache baadaye magari matatu yaliweza kufika hapa kijijini. Muonekano haya magari bwana ulikuwa tofauti kabisa na maisha ya watu wa eneo hili. Kumbe bwana hawa walikuwa ni maafisa kutoka Nairobi mjini kabisa huko. So akasalimiana pale na Jeni kisha wakasalimiana na Maruge. Baada hapo akawagawa watoto pipi na mambo akawa shwari kabisa. Lakini katikati ya shughuli hizo bwana, msaidizi mmoja wa maafisa akamuita Jeni pembeni, kisha kwa sauti ya chini akamuuliza, sisi sehemu yetu iko wapi? Jeni akashangaa sana na kumuuliza unamaanisha nini? Mwamba akasema acha kujifanya hujui. Kwa waandishi wa habari wote wale ambao wamekuja hapa shuleni kumhoji Maruge, lazima Maruge atakuwa amekupa pesa nyingi sana wewe mwanamke. Sasa sisi fungu letu liko wapi? Jeni akabaki ameshangaa tu, akamdharau sana huyo afisa kisha akaamua kuondoka zake. Sasa kuanzia siku hiyo bwana, wazazi walikuwa wakimtishia tishia tu Jeni. Sasa aliporudi nyumbani, Jeni ikabidi ampigie mume wake ambaye anaishi mjini na kumwelezea kila kitu. Mume wake akawa na wasiwasi sio poa, so jamaa ikabidi apange namna ya kuweza kurudi hapa kijijini. Lakini usiku huo huo mwamba naye akapigiwa simu na mtu ambaye hatajulikani, akamwambia kwamba amekuwa kama boya boya tu, amekaa mjini huko wakati mke wake yupo kijijini huko anatembea na wanaume mbalimbali. Mwamba alipaniki sio poa. Japokuwa mwamba alikuwa akimwamini sana Jeni, maneno hayo bwana alimuumiza sio poa, lakini hayo maneno hayakuwa ya kweli wala nini. Sasa huku kijijini napo Maruge naye alikuwa kwenye matatizo, maana baba yake yule mwanafunzi Shiau akaenda nyumbani kwa Maruge akiwa ameongozana na watu kadhaa hivi, kisha akamwambia, najua waandishi wa habari walikupa pesa nyingi sana, nataka fungu langu na mimi. Lakini Maruge hakuleta unyonge kama Jeni bwana, akamchimba mkwara huyo mshikaji na kumwambia kwamba aondoke. Sasa kwa kuwa baba yake Shiau alikuwa ni mtu mwenye heshima sana hapa kijijini na pia alikuwa na duka lake, alichukia sana kudhalilishwa mbele za watu. So kwa hasira akawaita vijana fulani hivi wauni, akawapa pesa kidogo, kisha akawatuma shuleni kwenda kufanya fujo ili waweze kumfukuza Maruge. Shiau akaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea ambacho babake ndo amepanga. Wale wauni wakachukua fimbo na mawe wakaingia madarasani na kuanza kufanya vurugu bwana. Machali ikabidi wasepe. Maruge akaona hawa wauni na wamudu bwana. So akachukua fimbo yake pale na kuwafuata bila kuogopa, kisha akaanza kupambana nao bwana. Lakini wajomba walipoona mzee anawatembezea mboko, wakaanza kumtukana huku wakiwa wanakimbia mbio. Sasa baada ya hapo Maruge akaenda kupumzika kwenye benchi hivi, lakini pembeni yake akawa amekaa huyo Shiau. Maruge alikumbuka kwamba Shiau huwa hajui kuandika vizuri namba 5, so akaamua kumfundisha pale kuiandika kwa ufasaha. Na mwisho wa siku Chali akajua kuandika. Sasa huyu Chali bwana akawa kama vile anataka kumwambia kitu mzee Maruge, ila ndo hivyo tena akasita. Na hizi alitaka kumwambia ule mpango ambao baba yake alihusuka juu ya wale wauni kuja kufanya vurugu hapa shuleni. Sasa siku iliyofuata Jeni alipokea barua ya kuhamishwa shule, yani anatakiwa aende akafundishe mbali na hapa. So Jeni ikabidi ampe taarifa mume wake pale, lakini mwamba hakuelewa kabisa. So akaanza kuleta zile habari ambazo ameambiwa na mtu ambaye hamjui kwamba Jeni eti ana wanaume wengi hapa kijijini, na akasema kwamba huenda ikawa Jeni ameomba ruhusa ya kuhamishwa ili kuwafuata wanaume wake wengine huko, lakini Jeni alipuuzia tu. Sasa baada ya hapo Jeni alienda kumwaga mzee na kumwambia kwamba amepatiwa uhamisho. Da, mzee alisikitika sio poa, na akajua kabisa kwamba yeye ndo ambaye alisababisha yote hayo. Lakini Jeni akasema kwamba haya yote ni maamuzi yangu mwenyewe. Kisha akamwambia mzee kwamba hapaswi kujilaumu wala kumwomba msamaha. Baada ya hapo Jeni akasema kwamba kuhusu kujifunza, baba yangu alikuwa akisema kwamba mtu hapaswi kuacha kujifunza mpaka siku atakapoingia kaburini. Akaongeza kusema kwamba maneno hayo ndio yamekuwa falsafa yake ya elimu. Sasa kesho yake Jeni akaenda shuleni kuaga wanafunzi wake bwana. Akawaambia wasome kwa bidii kubwa sana kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kubadilisha maisha yao. Watoto wote wakasimama kwa ajili ya kumuaga bwana. Kila mmoja akampa zawadi angalau wakumbukane tu huko aendapo. Yaani haijalishi watu wazima hapa kijijini walikuwa wakimsema kwa namna gani, ila watoto waliendelea kumpenda mwalimu wao kila siku. In short, Jeni alikuwa ni mwalimu wao mzuri sana. Maruge naye akasimama nje ya geti la shule akiwaangalia tu hao wanafunzi. Moyo wake ukajawa majuto sana, maana anaona yeye ndo sababu kubwa ya Jeni kuhamishwa hapa shuleni. Baada ya kutafakari kwa muda mrefu sana, akaamua kufanya jambo kwa ajili ya watoto na pia kwa ajili ya Jeni. So kesho yake asubuhi mzee akatinga nguo zake pale, akachukua mbuzi wake wa ngama ambaye alikuwa amebakia mmoja tu, kisha akaenda kusimama kando ya barabara akiomba gari liweze kumpeleka huko Nairobi. So alikuwa amepanga kwamba huyu mbuzi ndo amtumie kama nauli. Mzee Maruge aliamua kuondoka ili shuleni kusio na maneno maneno mengi, waendelee tu na kufanya mambo yao kwa amani. Lakini muda huo huo viongozi wa bodi ya shule wakafika shuleni pale kwa ajili ya kumtambulisha mwalimu mkuu mpya. Wazazi waliokuwa wamekusanyika wakampokea kwa shangwe sio poa. Basi bwana mwalimu mkuu mpya pale akashuka kwenye gari huku akiwa anatabasamu tu, yani kama vile amepiga mkeka. Lakini watoto hawakuwa na furaha hata kidogo, yani wamekasirika sio poa. Ghafla Shiao akawakumbuka wale wauni waliowahi kuja shuleni kufanya vurugu bwana, akaokota jiwe na kumrushia mwalimu mkuu mpya aliyekuja leo hapa. Hehe, watoto wengine nao wakaamua kuliunga bwana. Yaani kila kitu anachokota anakirusha kwa huyo mwalimu mkuu mpya ili kuonyesha kwamba bado anamtaka mwalimu Jeni. Mkuu mpya akaogopa sana, akajua kabisa hivi vitoto shughuli yao sio ndogo, ikabidi bwana arudi kwenye gari faster. Yaani bila hata kuhofia kwamba mkurugenzi wa shule alikuwa yupo hapo hapo. Kisha ticha mpya bwana akaondoka kwa kasi sio poa. Na wakati huo bwana Maruge alikuwa tayari ameshafika katika Wizara ya Elimu jijini Nairobi. Akaomba kuonana na mkurugenzi, lakini sasa akaambiwa mkurugenzi alikuwa kwenye kikao, so mzee akaamua kusubiri tu. Lakini alisubiri kwa muda mrefu sana, yani mpaka giza likawa linakaribia kuingia. Akagundua kabisa muda wa basi la mwisho la kuweza kurudi kule nyumbani kwao kijijini ulikuwa umeshaisha. Sasa wafanyakazi bwana wa mapokezi walivyokuwa wamekaa kizembezembe, mzee akaingia ndani kwa siri. Masekretari wanakuja kugundua tayari mzee ameshachoma mpaka ndani. Yaani kila mtu alishangazwa na namna mzee alivyoingia, lakini hakuna hata aliyemfukuza kwa sababu habari zake tayari zilikuwa zimeenea kwenye vyombo vya habari na kila mtu alikuwa anamjua. Mkurugenzi bwana akamuuliza kwa utulivu tu, una shida gani mzee? Mzee Maruge hakutetemeka wala nini, yeye akaonyesha picha iliyokuwa ukutani, kisha akasema kwamba aliwahi kupigana na waasi wa taifa hilo ambao walikuwa ni Waingereza. Akaendelea kusema kwamba kama si juhudi zetu basi Kenya ya leo isingekuwepo. Baada ya kusema hivyo akavua shati lake pale, kisha akageuka na kuwaonyesha mgongo wake uliokuwa umejaa makovu makubwa sana tena ya kutisha sio poa. Sasa hapo ndo kila mtu akagundua kuwa kweli bwana alikuwa ni mmoja wa wapiganaji wa vita vya kupigania uhuru wa Kenya. Sasa hebu ngoja nikuambie kitu. Mnamo mwaka 1953 Kenya ilianza mapambano ya silaha dhidi ya utawala wa kikoloni wa Uingereza ambao ulikuwa ni mpambano mkali sana. Vita hivyo bwana vilipelekea watu wengi sana kufa na zaidi ya wapiganaji milioni 1 walipelekwa kwenye kambi za mateso, yani walitekwa. Walipofika huko walipigwa kinyama sio poa. Na huyu mzee Maruge pia yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walitekwa, na ndio maana kuanzia kipindi hiko mpaka hii leo mzee Maruge bado anatembea kwa mkongojo, na huu ni ulemavu ambao ameupata kitambo sana. Na ndio maana pia alikuwa akichukia kuona watoto wakinyanyaswa shuleni, kwa sababu hali hiyo ilikuwa ikimkumbusha mateso ambayo alishawahi kuyapitia mikononi mwa mkoloni. Na pia ndio maana kila alipokuwa akiona familia yenye furaha, moyo wake ulikuwa ukiumia sana, kwa sababu zamani na yeye pia alikuwa na mke na watoto na pia alikuwa akipendana sio poa, lakini wote hao walipotea kutokana na ukatili wa wakoloni. Sasa licha ya mateso yote hayo ambayo ameshawahi kuyapitia, hakuwahi kuisaliti imani yake hata siku moja. So baada ya vita, mzee aliishi maisha ya umaskini sana, yaani hakuwahi kutafuta umaarufu wala utajiri. Yeye alichokuwa anaona ni kutetea nchi yake tu ili vizazi vijavyo viishi maisha mazuri. Lakini kutokana na kuhamishwa kwa Mwalimu Jeni kulimlazimisha kusimama tena mbele ya viongozi na kuwaomba watambue kwamba historia haipaswi kusahaulika. Vizazi vijavyo vinapaswa kuijua historia yao ili visije vikarudia makosa yaliyofanyika miaka ya nyuma. Akawa anasema kwamba elimu ndio msingi mkubwa zaidi wa maendeleo na walimu bora pia wanapaswa kubaki mahali ambapo wanahitajika zaidi, kama vile Mwalimu Jeni. Asia hayo maneno ya Maruge yaliwagusa viongozi sio poa. Sasa siku chache baadaye Mwalimu Jeni akarudishwa tena kwenye shule yake.
Bwana. Watoto walipoona amerudi wakaacha masomo na kukimbia nje na kumshangilia mwalimu wao sio poa. Maruge naye pia alikuwa na furaha sana. Sasa baada ya hapo mzee akatoa ile bahasha ambayo alikuwa amehifadhi kwa miaka mingi sana, akamkabidhi Jeni na kumwomba amsomee kila kitu ambacho kimeandikwa humo ndani. Maana mzee Maruge yeye mwenyewe ilikuwa ni ngumu sana kuisoma kutokana na changamoto ambazo alikuwa akizipitia juu ya elimu ambayo yeye alikuwa akiitafuta kwa muda mrefu sana, na pia alikuwa akihofia kufa bila kuelewa kilichoandikwa ndani ya hiyo barua. Jeni akaipokea kwa furaha sana, lakini baada ya kuitazama kwa sekunde chache uso wake ukabadilika bwana. Hehehe. Kisha akampa mwalimu mkuu msaidizi wa shule ili aweze kuisoma kwa sauti. Sasa mwalimu mkuu msaidizi alipoona yaliyoandikwa humo ndani akabaki ameshangaa tu. Huwezi amini bwana, ilikuwa ni barua rasmi kutoka kwa rais wa Kenya bwana. Ilikuwa imeandikwa kwamba mfungwa namba 4399 kwa niaba ya Jamhuri ya Kenya tunakutaarifu kwamba unastahili kulipwa fidia kutokana na mateso uliyoyapata wakati wa ukoloni wa Uingereza. Barua hiyo pia ilielekeza kwamba Maruge alikuwa amefungwa katika kambi ya BOR kuanzia mwaka 1951 hadi 1953. Baadaye akapelekwa tena Lang'ata Kempu kuanzia mwaka 1953 hadi mwaka 1955. Kisha akapelekwa tena Manani Kempu kuanzia mwaka 1955 mpaka mwaka 1957. Na mwisho kabisa akamalizia kwenye kempu ya Bakasi ambayo hiyo ilikuwa ni mwaka 1957 mpaka 1959. Yaani in short, hii barua ilikuwa ikielezea mateso yote aliyoyapitia kipindi hicho. Pia ikamshukuru kwa uaminifu wake kwa taifa na kwa kujitoa kwake katika kupigania uhuru wa Kenya. Sasa baada ya kusikia barua hiyo, machozi yakaanza kumtoka Jeni bwana. Maruge naye akashindwa kuyazuia machozi yake. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi, mzee Maruge akaanza kupata amani moyoni mwake, maana ameshajua kilichoandikwa humo ndani. Maumivu na huzuni ambayo alikuwa ameibeba kwa muda mrefu at least vikaanza kupungua sasa. Lakini kumbukumbu ya familia yake iliendelea kuwepo kwenye akili yake siku zote. Sasa zamani alikuwa akijiuliza, hivi kujitoa kote kule kulipigania taifa langu ndio imekuwa bure hadi kupata elimu tu imekuwa ni kipengele? Lakini mwisho wa siku bwana akapata jibu, akagundua kwamba kujitoa kwake haikuwa bure hata kidogo, maana vizazi vilivyofuata baada ya yale mapigano vilipata amani na uhuru. Mzee akawa anasema kwamba kwa maisha yake yote yaliyobaki ataendelea kujifunza mpaka siku atakayoingia kaburini. Hii movie bwana inaitwa The First Grader na ilikuwa directed by Justin Chadwick, na humo ndani kuna waigizaji kama vile Oliver Litondo na Naomi Harris. Na pia iliweza kutolewa mwaka 2011. Na uweze amini bwana, hii movie inahusu historia ya kweli kabisa ambayo ilikuwa inamhusu mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Kimani Maruge. Huyo mzee alizaliwa mwaka 1920 na ulipofika mwaka 2004 wakati akiwa na umri wa miaka 84 alianza darasa la kwanza bwana. Yaani kila siku mzee alikuwa akitembea kilomita 4 kwenda na kurudi shuleni. Licha ya ulemavu wake, mzee alikuwa akipambana sio poa. Aliwahi kusema kwamba pamoja na ugumu wote hakuna anayenisaidia kutembea. Kila siku naenda na kurudi shule peke yangu bila msaada wa mtu yoyote, lakini kinachofanya nijitume vyote hivyo ni kutaka tu kujua kusoma na kuandika. Aliendelea kusoma kwa miaka 4, lakini mwezi Juni mwaka 2008 afya yake ilidhoofika sana, so akalazimika kuacha shule. Na tarehe 14 Agosti 2009 Maruge alifariki mjini Nairobi akiwa na umri wa miaka 89. Lakini hata kipindi hiko wakati yupo mgonjwa, yeye alikuwa akiendelea kufundisha wengine tu yale anayoyajua juu ya historia ya Kenya. Aso zake zimeendelea kuwavutia watu wengi sana duniani. Mbali na kuwa mwanafunzi mwenye umri mkubwa zaidi, pia aliweka Guinness World Record. Aliwahi pia kualikwa kuhutubia Umoja wa Mataifa kuhusu nguvu ya elimu. Movie hii bwana haizungumzii tu kuhusu ndoto ya masomo juu ya huyu mzee, pia inaonyesha historia ya Kenya, mateso yaliyosababishwa na wakoloni na umuhimu wa elimu kwa kila mtu bila kujali umri. Binafsi nimetambua kwamba kwenye suala la kujifunza hakutegemei umri tu, yaani ili mradi mtu ana pumzi bado anaweza kujifunza, yaani mtu unatakiwa ujifunze kila siku. Hebu niambie wewe umejifunza kitu gani kupitia hii movie? Hebu niwekee kwenye comment hapo. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Mimi ni mchizi wako Aiko, see you next time.